Usitoe namba zako za siri kwa mtu yoyote, hata kama ni mama, ni baba, ni mtoto, ni mke, ni mume, usitoe. Kwa sababu tabia ya mtu, yani mimi nikitoka hapa nikifika pale, huenda tabia yangu hapo katikati imeshabadilika. Kama ni mke ama ni mume, huna uhakika wa kuishi naye milele kwa amani. Huo ndio ukweli, ndio maana ndoa zinavunjika. Jamani, nyinyi wasichana na wavulana, nyinyi mahusiano yenu huwa yanavunjika. Usimpe. Siku vikivunjika, anaweza akatumia zile taarifa kukuumiza wewe. Mnaweza mkacheka mkaona, lakini usifanye hivyo. Kwanza laini yako ni ya kwako. Unapoweka namba ya siri, usimpe mtu yoyote, na maanisha yoyote. Hata kama unampenda upeo, ujue kuna siku utamkwaza. Mtu akikosea kutuma hela kwenye namba yako, sasa hapa msicheke, lakini huo ndio ukweli. Akikosea kutuma hela kwenye namba yako, moja, usitoe. Mbili, tusikilizane vizuri, utajikuta huko jela siku moja. Yaani unajua unaweza ukacheka, lakini kuna siku utajikuta huko jela. Moja, usitoe hiyo hela. Mbili, akikwambia mrudishie, usirudishe. Unachotakiwa kufanya huyo mtu ni kumwambia ampigie simu mtoa huduma wake azitoe, ama wewe kumpigia simu mtoa huduma wako na kumwambia kuna ile imeingia huku sitambui, itoe, mrudishie muhusika. Unaweza ukaona unapoteza, lakini kuna siku vitakusaidia. Kuna siku vitakusaidia. Laini yako umesajili kwa alama za vidole, hauna mahali pa kujificha. Yaani hata ukavunja laini ukatupa, au utapatikana tu. Unapokuwa umepoteza simu, ni wajibu wako kutoa taarifa kwa mtoa huduma na kituo cha polisi kwamba nimepoteza laini yangu ya simu hii. Ukishindwa kufanya hivyo, kanuni zile zinasema ni kosa na utaadhibiwa. Yaani umepoteza laini yako, siku hizi unapoteza ile kununua nyingine. Sasa ni kosa. Lazima utoe taarifa, hata kama huna mpango wa kuirudisha, lakini toa taarifa kwamba laini yako imepoteza. Lakini pia toa taarifa kwa mtoa huduma kwamba laini yangu hii imepotea, labda sina mpango wa kuirudisha, izuieni kabisa. Usimpe mtu yeyote usiyemfahamu simu yako. Huko jamani, simu yangu imeishiwa chaja, naomba nitumie simu yako kupiga. Simu yangu sijui, naomba kuweka laini yangu kwenye simu yako ili niweze kupata huduma. Usikubali kwa mtu usiyemfahamu. Siku hizi simu ndio kila kitu.
Ukweli ni kwamba sheria ya makosa ya uhalifu mtandaoni inatoa katazo la uingiliaji wa mawasiliano ya mtu. Mawasiliano ya mtu ni faragha na ambayo yanalindwa pia na katiba. Yanalindwa na katiba, yanalindwa pia na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, EPOCA. Lakini pia yanalindwa na sheria ya makosa ya uhalifu mtandaoni. Kwa hivyo inapotokea mtu yeyote ameingilia mawasiliano ya mtu, ikibainika ni kosa la jinai na ambayo inatakiwa kuripotiwa polisi na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Na hairuhusiwi mtu yoyote, hata TCRA mwenyewe haruhusiwi kuingilia mawasiliano yoyote ya mtu yoyote, hairuhusiwi. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kwamba mawasiliano ya mtu, kwa maana hizo taarifa zake zinaweza tu kupatikana pale ambako kuna mazingira ya aina mbili. Mazingira ya aina ya kwanza, pale ambako kuna jinai iko mahakama, iko jinai inachunguzwa na polisi. Kwa hiyo polisi wana utaratibu ambao wamewekewa kisheria wa kuomba taarifa za huyo mtu, mawasiliano ya huyo mtu, pale ambako kuna jinai inayochunguzwa. Lakini pale ambako kuna kosa limeshatendeka, kesi iko mahakamani, labda mawasiliano ya mtu yanatakiwa yatumike kama ushahidi mahakamani, pia mahakama ina uwezo wa kuomba hayo mawasiliano kwa mtoa huduma na sio TCRA. Kwa hivyo mawasiliano yamelindwa na sheria nyingi, kuanzia sheria za kimataifa na sheria zetu na katiba imelindwa. Kwa hivyo hairuhusiwi mtu yeyote kupata mawasiliano ya mtu kwa jinsi yoyote ile.
Okay, kumekuwa na manunguniko na naweza nikayaita ni manunguniko kwa sababu sijapata taarifa iwapo kuna mtu ameshalalamikia hili swala, na kama lipo nitapata ufafanuzi pia. Kumekuwepo na swala ama manunguniko ya kuexpire kwa vifurushi kwa hawa watumiaji wa mitandao. Hili swala kwa mlaji Analindwa vipi? Amenunua kifurushi chake, huduma yake hajaifaidi, muda umekwisha, imetoweka. Sheria inamlinda vipi huyu mtumiaji?
Uwepo kwamba hivyo vifurushi vinaisha muda wake tunalijua, na ni kwamba sio kwamba ni uvunjaji wa sheria wala wa kanuni, ni wao wenyewe wanajaribu tu kuboresha huduma. TCRA imeweka bei ya ukomo wa kuchaji, lakini hata bei ambazo wanaweza kuchaji bado ni bei za chini na vifurushi. Kwa hivyo unaponunua kifurushi zingatia masharti yake na ununue kifurushi ambacho kinaendana na mazingira yako wewe ya matumizi. Kanuni za usajili wa laini za simu zilizotoka mwaka huu, mwaka 2020 mwezi wa pili, zinatoa maelekezo. Kwanza, mtu anatakiwa kusajili kwenye kampuni moja, mtandao mmoja, anatakiwa kusajili laini moja. Ile yote ile inayozidi lazima iombewe taarifa kutoka TCRA. Lakini pia mtu hataki, katika hali ya kawaida hataki kuwa na line zaidi ya 4 kwenye mitandao yote. Mwisho ni mwezi wa 6 kwa wale ambao wamesajili line zaidi ya moja. Kwanza ni kosa kumsajilia mtu line. Kwa hiyo mawakala wanaofanya namna hiyo pia wanatenda makosa. Lakini mwisho mpaka mwezi wa 6 line ambazo, yani mtu yote ambaye namba yake imesajili line zaidi ya moja na hajatoa maelezo, lazima hizo line zote zitasitishiwa huduma.
TCRA naisikiaga tu kwenye TV, TBC naangalia, lakini sijui kwa marefu na mapana. Ndio leo nashukuru nimejua kwa wingi na kwa mapana zaidi.
Unatumia simu?
Ndio.
Kitu gani ulikuwa hujui kama ni kosa katika matumizi ya simu?
Kuposti picha za uchi na kutumiana matusi na hawa wizi wa mitandao wanaotokana na kutulaghai si wananchi tunaotumia simu za viganjani kuhusu utapeli wa kuibiana hela na kutuma hela kwa sipo na mpangilio wa aina yoyote ule.
Kati ya hayo yote mabaya ambayo leo umejua, do na don't umezifahamu kutoka mamlaka ya mawasiliano, uliwahi kufanya jambo lolote ambalo unajua kwamba ni kinyume na sheria za mtandao?
Sijawahi kwa kweli, nashukuru Mungu kwa hilo, lakini tusingepata mafunzo haya nahisi ningejaribu kufanya kitu kama hicho.
Okay. Ukipata nafasi moja ya kuzungumza na mwanamke ambaye anajihusisha na masuala ya kuposti picha ambazo si nzuri mtandaoni, utamwambia nini?
Naambia hicho sio kitendo kizuri, na kwanza unatudhalilisha wasichana wote, maanake ni sifa inakuwa ya kwako, lakini najumuika ni wasichana wote tuna tabia hizo za kuposti picha za uchi, lakini sio hivyo, maanake watu wanakuwa hawaleti neno maana, wanaita ni wanawake wote ndio wana tabia hiyo ya kuposti kiujumla.